Smile Media.
Wanaopelekea vurugu zote ni wale wafuasi ambao ni wananchi wetu kwenye maeneo yetu. Unakuta kiongozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, au kuna watu maarufu kwenye hilo eneo wanajifanya wanaunda kamati. Kamati hiyo wanapata pasenti. Kama kuna shilingi 5,000 inatolewa, 2,000 wanakula wao, 3,000 wanakula mganga. Waganga wenyewe wanaweza kukuta wako wawili au watatu, lakini ushabiki wa ile kamati, ushabiki wa wananchi wanaumiza watu wengine. Kuna watu wamechomewa nyumba, kuna watu wamechomewa mazao, wamechukuliwa mali zao, wao wanafurahia. Sasa na sisi hatutakubali dhambi ile ya kuumiza watu, hatukubaliani nayo. Serikali haina dini, watu wake wana dini. Serikali haiamini hayo mambo. Hata wale ambao wanapewa vibali wanakuja kumchonganisha rais na wananchi kwamba vibali rais ametoa marufuku. Rais hawezi kutoa vibali vile, ndio maana tuko sisi huku. Kwa hiyo naomba wananchi tusimame kwa pamoja, tusikubaliane na mambo ya hovyo hayo. Yoyote anayefanya mambo ya namna hiyo tuambieni. Wakati mwingine mnashindwa kutupa taarifa, mnawaficha. Tukija huko tunasema mganga amelala hapa, yuko wapi? Wewe ndio unayefanya unakinga kifua kwamba sijamuona hapa, kisa unapata 200, umeshakuwa na mtaji kupitia kwa huyo mganga. Sasa hili tumewasha moto, hauzimiki mpaka tumalize, iwe usiku iwe mchana. Tunataka nchi iwe na heshima. Rais wetu mpendwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka mifumo mizuri, serikali ilishaundwa, akamwachia Mwinyi hayati, aliitengeneza nchi hii, akaachua Mkapa hayati, wakaijenga nchi hii, akaachua Jakaya akamaliza kazi yake vizuri, akaachua Magufuli leo ni hayati, akafanya kazi nzuri. Leo yuko Daktari Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi, anafanya kazi nzuri, hatutamwangusha, tutafanya kazi nzuri. Wewe unayetupisha pisha huko, tutapita na wewe jumla. Lazima nchi yetu ikae vizuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika hotuba yake amelitolea ufafanuzi mzuri sana juu ya hizi kauli zilizokuwa zinatumiwa na baadhi ya watu kwa kutaja majina ya viongozi wakuu wa nchi hii kuhusiana na swala zima la vibali. Lakini ambacho mimi naweza kusema kwamba kwa hawa lambalamba wanaofanya vitendo hivyo vya kihalifu, vitendo vya kitapeli na vitendo vyote vile vinavyokwenda kinyume na sheria za nchi hii, tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria, na wale wote ambao ni washirika wao, wawe ni viongozi, wawe ni watu wa namna gani, ambao wanatumia mgongo wa lambalamba kwa ajili ya kujipatia maslahi yao binafsi ama kujipatia fedha za kuendesha shughuli zao kwa njia ambazo ni kinyume ya sheria. Na niliposema kwamba tutafanya operesheni hiyo, operesheni zetu zote zinaongozwa na taarifa za kiintelijensia, sababu wakati mwingine wananchi wanakosa confidence ya kutoa taarifa kwa sababu ya hofu ya hawa lambalamba, kwa kuwa na nguvu zingine za kutishia na namna gani. Lakini jeshi la polisi tuwahakikishie kwamba mwananchi yeyote yule atakayetupatia taarifa, taarifa yake itatunzwa, atalindwa na tutawakamata wote hao. Na niseme tu kwamba sasa hivi hali imeendelea kuimarika zaidi tofauti na huko nyuma, na tumeshatangaza na tumetoa maelekezo kwa makamanda wa polisi wa hii mikoa ambao kuna hii shida ya lambalamba, wafanye operation kali ya nyumba kwa nyumba. Yeyote yule ambaye atabainika anajihusisha na lambalamba alambwe kabla hajalamba watu wengine kwa mujibu wa sheria.